Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina la ufalme wa Mungu aliyokuwa hai, Yesu Kristo. Naitwa Pastor Jonas. Ifahamike ya kuwa simuattack mtu yoyote, ila ni maandiko. Mchungaji au mtumishi wa Mungu, askofu yoyote, kama anaonya jambo au anashauri jambo au anakemea jambo, asikemee nje na maandiko. Sasa ifahamike tu kuwa haya ni maandiko. Kitabu cha Methali sura ya 20 na mstari wa 16. Kitabu cha Methali sura ya 20 na ile aya ya 16. Biblia inasema, mfalme mwenye hekima huwapepeta wasio haki, naye hulipitisha gurudumu la kupulia juu yao. Narudia, mfalme mwenye hekima huwapepeta wasio haki, naye hulipitisha gurudumu la kupulia juu yao. Ukisoma vizuri huu mstari na kuutafakari rohoni, wafalume wengi wapo vizuri, huwa wanaongoza nchi vizuri, wapo vizuri kwa kila sekta, lakini kinachowaangusha ni watu wa karibu yao, viongozi wa karibu yao, ni watu wa upande wao, watu waliowapa dhamana kuwasaidia majukumu. Hawa ndio wanaoangusha. Sasa Biblia inasema kwamba mfalme mwenye hekima akiona watu wanayeangusha mambo fulani katika nchi, mambo fulani katika kanisa, mambo fulani katika msikiti, popote pale ulipo, ili mradi uwe mkuu mwenye mamlaka fulani kwenye nyanja fulani, Biblia inasema hivi, mfalme mwenye hekima hupepeta sasa, hupepeta, anapitisha gurudumu, maana yake chekecheo. Kama wewe ni mpishi, ulishakapitia kwenye upishi, unga ukikaa sana mahali, kuna chekeche zile zinaita chekeche. Huaga tunachekecha namna hii, unga unaenda chini, alafu mabuja yanabaki kwenye nini? Kwenye chekecho. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawa watu uliowapa dhamana wa kushauri hawa, I'm telling you, mimi nakuhakikishia hawakushauri vizuri. Ufalume wako ni ufalume ulioletwa na Mungu. Mimi naashumu hivyo kwa sababu hukupigiwa kula, lakini Mungu amekuweka tu, amekuweka tu, amekuweka tu. Sasa hawa watu ambaye wanakushauri wewe, mama yangu, waangalie kabisa, pitisha chekecheo. Yani usiseme huyu ni alikuwa mtoto wa kigogo, mtoto wa mkubwa, acha tumweke hapa ale tu. Sisi Watanzania hatutaki watu watutule tu, watu, yani sisi sio wakukuliwa tu. Tunataka watu wanayetuongoza vizuri, tunataka watu ambaye watafata matakwa yetu. Sulemani anasema mfalme mwenye hekima huwasikiliza watu wake. Na kuna andiko Sulemani hiyo hiyo anasema fahari ya mfalme ni watu wake. Fahari ya mfalme, yani upo hapo kwa sababu kuna Watanzania. Watanzania sisi ndio tumekuweka hapo, kwa maana nyingine, kwa lugha nyingine, kwa tafsiri nyingine. Mama, wasio haki wakung'ute. Biblia inasema wasio haki wakung'utwe wakae mbali nami. Kuna watu tu, kuna watu tu, my God, my Lord, kuna watu tu ambayo wanashauri tu kwa ajili ya matumbo yao, wanashauri tu kwa ajili ya kitu fulani tu, wanataka tu washibe tu. Hao watu hao ndio mimi nasema pitisha chekecheo sasa. Kama hauna maslahi nao, pitisha chekecheo. Angalia kwenye tena hii, kumbuka nimesema kwamba haya ni maandiko. Kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu. Kumbuka ni maandiko tu, ni maandiko tu, ni maandiko. Kwa hiyo wana uwezo wa kuwepo watoto labda wa vigogo fulani, watoto wa nini, lakini huku kichwani huku, yani ishu hili gorofa, hili gorofa, Ukawacha vijana ambao wazazi wao hawatambuliki, hawajawahi kuwa wanasiasa, hawana majina makubwa. Hawa wanaweza kukusaidia sana, hawa wanaweza kukusaidia sana, lakini kwa sababu wazazi wao hawajawahi kuwa wanasiasa, hawajawahi kuwa nini, ndio maana umewatenga. Sasa ukiniita mimi nitakushauri watu ambayo ukiwaangalia kabisa hawa ni zao la Kitanzania. Najua tunaweza kuwa tuna Watanzania alafu hawaipendi Tanzania. Wanaipenda Tanzania hawawezi kukushauri kuuza bandari. Mimi nakwambia ukweli, I'm telling you. Bandari ni mali yetu, ni urithi wetu. Ni urithi wetu huu. Sasa kuni zetu tutaanza kununua. Angalia, kumbuka nimesema ni maandiko tu, ni maandiko tu. Methali 16:14, Biblia inasema hivi, hasira ya mfalme ni kama wajumbe wa mauti, lakini mtu mwenye hekima ataituliza. Tuliza mama, tuliza, tukwambie, tuliza. Tuliza hasira. Na najua wewe ni mwenye hekima. Kwa sababu singekuwa mwenye hekima haya makelele ungekuwa umeshatoa tamko. Sasa najua huo ukimya, una jambo fulani hivi. Ukimya una jambo. Sasa nakuombea hilo jambo ambalo lipo ndani ya ukimya huu uliosema liwe jambo la kiungu sasa. Na jambo lenyewe la kiungu ni kuwapepeta wasio haki. I'm telling you, utakuwa mama bora, utakuwa mama mzuri, utakuwa mama wa mfano, utakuwa rais wa mfano ambaye amewasikia watu wake. Utakuwa mfalme wa mfano ambaye umewasikia watu wako. Tusiangamie. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa tusiangamie tu kwa sababu kuna watu wamekushauri. Mimi nasema achana nao, wapepete. God bless you. Nikija tena mtumishi wa Mungu nitakuja na hekima nyingine. I love you so much. Mwa Tanzania, mwa Afrika, mwa President Rais Samia Suluhu Hassan. Mnyonge mimi nasema usikie ujumbe wangu. Amen.